Mrefu sana before I came to this my office, I was outside and I was doing field work and mara mingi sana, sijui siku nne siku tatu hivi. So today I don't trust Fred at all. Wale watanianza kunitusi, please don't abuse me. Ona, don't abuse me. Comment venye unafikiria mambo, yani comment according to my analysis. Ukiona nasema kitu mbaya sema tu Simeon hapo hujasema vizuri. But before I proceed, kindly just subscribe my YouTube channel tufikishe 2000. Subscribe at andika at Simeon FBI TV and subscribe at Mr. Simeon Official and Bell Movies. Continue subscribing. Mimi naomba tu subscriber, nimeomba tu, lakini kama huna data, kwani mbona hutaki kutuma namba yako? Hutaki kusubscribe, hutaki kutuma namba yako, unataka nini my friend? Unataka nini? Continue subscribing, tufikishe 2000 kwa hii channel na tufikishe kule 4000 kwa ile channel ingine Simeon FBI TV. Subscribe kule kwa Bello Movies tufikishe 11K. Otherwise today nimechanganyikiwa, nimechanganyikiwa. Sasa umeona hiyo clip ya mwisho hii ya 2 hours ago ya Senior Dave na Fred. Hata venye Fred ana respond, I don't trust him. I only trust Mark. I only trust Mark. I only trust Mark. But Fred Z, Dave, hata kama uliregeza Fred kwa hii kazi, I don't trust him at all. Huyu jamaa amependa pesa. Pesa ya Wandolo walikula. Pesa Wandolo walikula. Mtu asikudanganye ati hakukula pesa. Au walikula pesa ye na Tom. Na Fred pia haelewani na Tom. Sasa mnataka kuniambia how will Fred do this work? Atafuata watoto wa Tom mwenye unajua Fred is just there because of Senior Dave. Angekuwa Senior Dave, Fred angefuatilia hiyo case. Maybe unaweza pata anafuatilia hii case juu kuna kitu ana target. Utasikia hapa alipata 10 million. Ndio maana unaona is really insisting in the case of with the case of you betrayer, who is betrayer, is really too much on that case. Hmm? And I really wonder, mbona yeye hakukimbia jana kutafuta yule jamaa, na yeye akona silaha, anawachia Dave mtoto, anawachia Dave jamaa mwanaume ambaye anakimbia na amejua very well Dave can't catch up with that man. Hmm? We don't know that. Na hizi vitu nasema polepole hapa, mtakuja kujua kumbe zilikuwa ukweli. Msinitusi bure, but I'm telling you the reality. Unataka kuniambia huyu mama anaweza shinda Dave? Angekuwa anashinda Dave na cameraman. Huyu mama huyu, mbona Fred hakukimbilia au kukimbia kutafuta yule mama au yule jamaa? Saa hii wanakuja hapa and to confuse, sijui ilikuwa Jeremy, sijui ilikuwa Champe. Which investigation is that? I don't trust Fred. Mimi nimesoma soma. I do the work he does. I do the work he does. Namsoma kile venye anaongea. Namsoma vizuri sana. Msidhani mimi nacheka na ama mimi nadanganya. Mimi nasema kitu ya kweli. Nasema kitu ya kweli. Hata nikiangalia venye huyu jamaa sasa anaongea is a bit different. So Dave is just man, mimi namhurumia tu Dave. Manake hii case itageukia Dave. Kwa sababu gani? Saa hii tuseme hao watoto wapatikane. Manake anajua watapata wote, wanaweza pata tu moja. Hmm? Saa hii wanasema mahali penye huyu mama alikuwa naishi ametolewa. Hayuko, amehama. We, hao watu wameshaongea kwa simu wakasema toka hapo, toka hapo nikikuja nipate huko. That's the case which is going on here and that's the deal. So the thing is here, kama nasema huyu mama amehama pale, si mko na namba ya huyu mama? Huyu mama mwenye ameuzia watoto, huyu mama Levis, hata maybe amebadilisha namba sahihi, hawezi jua. Hii kesi itakuwa ngumu sana kufuatilia. Irene Tom alikuwa anafuatilia ile kesi hadi tukapata Si Tom alikuwa anafuata ile kesi na nani? Tom hata aliacha ile kesi, ule ofisa Kelvin, not Kelvin, this officer hapa. Mimi ningekuwa Dave. Who's this? Babu Owino. Sasa hapa mngekuwa serious. The moment mlipata namba ya huyu Mama Levis ameliuziwa watoto mtoto, that's the same time munge track hiyo namba. Kama mungekuwa serious kutafuta hao watoto, munge track hiyo namba bila kuambia huyu, munge track hiyo namba immediately na utafute huyu mama yuko wapi. Sasa hivi unataka tunduambia sijui huyu mama amehama hapo bila kumtrack. Hiyo ni mchezo na sioni Fred vizuri. Dave hawezi chukua uongo. Dave hawezi chukua hongo. I know sina Dave, he's a good guy. Dave cannot take hongo. Dave anawekewa tu. Dave ako na huruma. Ako na huruma kuona watoto wanapotea. Lakini wale wanafanya nao kazi, I only believe in Mark. Lakini this guy maybe alishapata pesa kitambo. 10 million. 10 million huyu jamaa ameshakula. That guy just there to eat. Mimi kama mwenye mtanipiga vita, mimi nasema ukweli, that's the reality. Otherwise, sina mengi la kusema. Continue subscribing my YouTube channel, tufikishe 2000 kwa hii Simeon Official, tufikishe kule 4000 kwa ile Simeon FBI TV na Bello Movies. Otherwise, bye bye and let me to the next episode for more explanation. Bye bye.